Na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana awasihi vijana kote nchini kudumisha amani na wajitenge na watu wenye nia ovu ya kutaka kuvuruga taifa, hasa wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu. Na katika michezo, mashindano ya ngao ya jamii ligi kuu wanawake Tanzania bara wanatarajiwa kufikia tamati leo uwanja wa KMC Complex kwa kuchezwa mechi ya mshindi wa tatu na mechi ya fainali. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeamka salama. Karibu katika kipindi cha Asubuhi Njema kwa habari mbalimbali kitaifa na habari za michezo na burudani. Jina langu ni Fatma Hassan. Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana ametoa wito kwa vijana nchini kudumisha amani na mshikamano na kujitenga na watu wenye nia ovu ya kutaka kuvuruga taifa kipindi hiki ambacho Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa rais, ubunge na madiwani ifikapo Oktoba 29 mwaka huu. Michael Patrick anaarifu kutoka Njombe.
Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zuberi ametoa rai hiyo mkoani Njombe wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu kwenye msikiti wa Masjidi Takwa uliopo Mwembe Togwa mjini Makambako mara baada ya msikiti huo kufanyiwa marekebisho makubwa ya ujenzi na kuanza kutumika tena.
Vijana, amani ndio jambo kubwa. Asije mtu akamidanganya hapa kwa ajili ya kuionyesha amani afu unakubali. Muislamu sio mtu wa kukubali. Muislamu kila jambo kitupiwa unafikiria, unaona hili linafaa halifai. Inaeleweka? Kwa lindeni amani, chungeni amani,
Aidha, Mufti amewataka waumini na Watanzania kwa ujumla kushiriki vyema uchaguzi mkuu wa rais, ubunge na madiwani, kujitokeza kupiga kura na kuitumia haki yao ya kidemokrasia.
kwamba sisi ni watu wazima na vijana mshafikia bale miaka 18 kwenda mbele, na wengine mmejiandikisha kupiga kura. Ikifika tarehe 29 mwezi huu, ondoka taratibu, swali alfajiri yako, piga nyiradi zako, unaelewa? Piga sura zako, piga nini, kila kitu, kisha unaondoka taratibu, unakwenda kuwahi foleni. Ukifika unapigia mtu unayemtaka.
Kwa upande wake, Shehe wa mkoa wa Njombe Rajabu Msigwa amewataka wananchi kuhakikisha amani na mshikamano vinadumishwa hususan kipindi hiki cha uchaguzi.
Na jambo lingine, Mufti anapenda sana kutuhusia amani, kwa sababu sisi ni watu wa amani na tuna mafundisho ya amani mpaka kwenye swala. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, na hasa katika kipindi hiki.
Naye mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda akitoa salamu za serikali kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe amesisitiza dhamira ya serikali katika kuhakikisha uchaguzi mkuu unafanyika kwa amani.
Mwaka huu ni mwaka mkubwa wa uchaguzi. Ningependa pia kutumia fursa hii kuambia waumini wote hizi nyakati na tarehe za uchaguzi, basi tujiandae kudumisha amani yetu tuliyo nayo.
Ziara ya Mufti wa Tanzania mkoani Njombe imeambatana na ukaguzi pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi katika misikiti inayojengwa katika maeneo mbalimbali mkoani hapa, ambapo baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu wameeleza matarajio yao kutokana na ziara hiyo.
Ziara hii ya Mufti kwetu sisi tunafarijika nayo kwa sababu kwanza anakuja kutuongoza katika elimu, yani kwamba tuijue sana elimu ya dini yetu.
Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Halmashauri ya Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara inatumia zaidi ya shilingi bilioni 27.4 kujenga kituo cha kisasa cha mabasi, kituo cha wajasiriamali, mifereji ya kuondoa maji yanayosababisha mafuriko kila mwaka pamoja na barabara za lami, ambapo mkandarasi amepewa miezi 15 kukamilisha miradi hiyo. Adam Malima anaarifu zaidi.
Ni katika hafla ya utiaji saini mikataba ya ujenzi wa kituo cha kisasa cha mabasi, kituo cha wajasiriamali, mifereji ya kuondoa maji mjini na kumwaga baharini, pamoja na barabara za lami katika manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Mwaka 2027 manispaa Mtwara Mikindani itakuwa na sura mpya baada ya halmashauri hiyo kuingia mkataba wa zaidi ya shilingi bilioni 27.4 na mkandarasi wa kutekeleza miradi hiyo katika kipindi cha miezi 15 kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu, miradi ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa TACTIC.
Dr. Samia akiahidi anatekeleza.
Na utekelezaji mmeuona. Leo imesainiwa mikataba ya kujenga miradi hiyo iliyotajwa. Lile suala la mafuriko Mtwara tuseme basi, lakini suala lile la barabara ambazo zimekuwa zina changamoto na yenyewe iwe basi.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala anamtaka mkandarasi aliyepewa zabuni hiyo kutekeleza kwa wakati.
Na nitakuwa najua leo ni juma la ngapi, mradi huu unatakiwa uwe hatua gani, aidha barabara, aidha ujenzi wa stendi na kadhalika. Hivyo kwa kweli kabisa ni kuombe mkandarasi kafanye kazi, uwe ndani ya mpango kazi au ikiwezekana uwe mbele zaidi. Hatutakuwa tayari kusikiliza visingizio vyovyote vile ambavyo vitasababisha mradi huu uchelewe.
Wakazi wa mkoa wa Mtwara wanaeleza kuwa utekelezaji wa miradi hiyo utatatua changamoto za muda mrefu.
Mtwara tulishakata tamaa. Leo tunaletewa vitu ambavyo hatukutarajia kabisa. Kwa mfano kama ilivyokuwa stendi kubwa kama hii, stendi ambayo imesheheni kila kitu.
Lakini patafanya mji wetu uwe wa kisasa na mpango wetu wa kuelekea jiji, nafikiri hii ndio tiba tosha. Tunamshukuru sana Samia, hatuna deni naye, sisi ndio anatudai kwa huu mradi. Mama mitano tena.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amepiga marufuku shughuli zote za uchimbaji wa madini kwenye maeneo ya vyanzo vya maji hasa katika hifadhi ya mazingira ya Mto Zigi uliopo wilaya ya Muheza. Raya Kipingo anaripoti.
Marufuku hiyo ameitoa mara baada ya kutembelea maeneo yaliyoathirika na uchimbaji ambao hufanywa nyakati za usiku, kwa kuwa eneo hilo linasimamiwa na Umoja wa Wakulima na Wahifadhi wa Mazingira katika kijiji cha Kihuhwi wanaofahamika kama Uwamakizi.
Madhara yanayosababishwa na uchimbaji huu ni kwamba tusipofanya jitihada sasa hivi, mkondo wa mto utageuza mwelekeo wake, na unaweza ukatoka kabisa kuelekea Muheza ukaenda ukaelekea Korogwe, na ama ukaelekea upande wa nchi jirani ya Onyo. Shughuli ya uchimbaji katika maeneo yote ya mto Zigi na mito inayoingiza maji kwenye mto Zigi hairuhusiwi kutokana na unyeti wake katika mustakabali wa upatikanaji wa maji katika mkoa wetu mzima wa Tanga.
Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA Dr. Ali Fungo, yeye akakemea namna uchafuzi huo unavyoweza kuathiri watumiaji wa maji ambao ni wananchi.
Watu ambao wanafanya kazi hiyo wanatishia amani yetu, wanatishia uhai wetu, kwa sababu maji ni uhai, na wanapofanya hivyo wanachafua sio tu mazingira, wanachafua na yale maji yenyewe ambayo hatimaye yanatumika na wananchi.
Kuna baadhi ya maeneo tumeweka alama za mipaka kuonyesha kwamba maeneo haya hazitakiwi kufanyika shughuli za kibinadamu, ambazo hizi shughuli ukizifuatilia kwa kina chake hasa zinafanyika nyakati za usiku, ambapo inakuwa ni changamoto katika kuhifadhi.
Kutoka Tanga, Rai Kipingu, Channel 10.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Iringa limeanza kutekeleza mpango wa kufunga mita janja smart meter kwa wateja wake ikiwa ni sehemu ya mkakati wa makusudi wa shirika hilo kuboresha huduma kwa wateja kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa. Taarifa ya Clement Sanga inafafanua zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari katika sherehe fupi ya kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Iringa, Grace Ntungi, amesema mpango huo unalenga kuongeza ufanisi katika usomaji wa matumizi ya umeme, udhibiti wa mapato na kupunguza changamoto za wizi wa umeme ambazo zimekuwa zikilipotezea shirika hilo mapato makubwa.
Pia kama shirika tumeendelea kutoa huduma kwa uharaka zaidi kwa wateja wetu wenye matatizo ya umeme kwa kuwapatia huduma ndani ya masaa 4 toka wametoa taarifa, kufanya maunganisho mapya kwa wateja waliolipia ndani ya siku 7. Pia tumeanza kufunga mita janja ambazo tunaziita ni smart meter, ambazo mteja akinunua umeme unaingia moja kwa moja bila kulazimika kuingia kupitia kwenye mita yenyewe.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amesema serikali ya awamu ya sita imefanikisha usambazaji wa huduma ya umeme katika vijiji vyote mkoani humo na hivyo kuwataka wananchi katika maeneo hayo kutumia fursa ya huduma hiyo kunufaika kiuchumi.
Eneo lingine ambalo tunajivunia shirika la umeme Tanzania
Ni zoezi la usambazaji wa umeme vijijini. Leo tunavyozungumza katika mkoa wetu wa Iringa, vijiji vyote vimefanikiwa kupata umeme na sasa tuna kasi ya kwenda kwenye vitongoji, na hatuna mashaka nguvu tuliyoitumia kupeleka umeme kwenye tarafa, kwenye kata, kwenye vijiji, nguvu ile ile itamaliza zoezi la kupeleka umeme kwenye vitongoji, na hatuna mashaka kwa timu hii kazi itakwenda vizuri. Tujipigie makofi mengi tena kwa Mheshimiwa
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Vijana wametakiwa kutambua kuwa kesho yao inatengenezwa leo, hivyo hawana budi kujitambua, kujiamini, kuwa na kweli na kutumikia ndoto zao kwa juhudi zote. Afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruth Zaipuna ameyasema hayo kwa vijana wa Tanzania kupitia wahitimu wa darasa la 7 wa shule ya msingi ya Feza jijini Dar es Salaam, ambapo jumla ya wahitimu 140 wa kike na wa kiume walikabidhiwa vyeti vya kuhitimu. Zaipuna amewataka vijana kutambua kuwa teknolojia ni ya muhimu na nzuri katika maisha ya sasa ya mwanadamu, lakini pia ina changamoto zake nyingi. Hivyo amewataka vijana kuhakikisha wakati wowote wanatumia teknolojia katika kujiletea maendeleo na kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo kwenye masomo na maisha yao ya kila siku na si vinginevyo.
Uongo? Mnanisikia? Kuweni watoto wema, watoto wenye heshima, watoto wanaoaminika. Knowledge without ethics can mislead, but when you combine knowledge, discipline and good behavior, mtafika mbali. Yale magari mlikuwa mnaongea hapa mtayapata. The future is not something you wait for. It is the future. It is something that you create.
Benki ya Stanbic leo jana imekabidhi msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 60 kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kusaidia kuboresha huduma za afya nchini. Msaada huo unaojumuisha kompyuta, vitanda, viti vya wagonjwa, matoroli na vifaa vya usafi ulikabidhiwa na mkuu wa kitengo cha wateja binafsi na wateja maalum wa Stanbic Bank Omari Mtiga kwa niaba ya benki hiyo na kupokelewa na mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Amani Malima. Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya makabidhiano, Mtiga alisema kuwa msaada huo ni sehemu ya mpango endelevu wa uwajibikaji wa kijamii wa Stanbic Bank unaolenga kurudisha fadhila kwa jamii sambamba na maadhimisho ya miaka 30 ya kukua pamoja tangu benki hiyo ianze kutoa huduma nchini Tanzania. Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Pwani Dr. Kusira Ukio alishukuru benki hiyo kwa mchango huo, akisema vifaa hivyo vitasaidia kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wateja, kwa wagonjwa.
Vyote hivi vina jumla ya thamani ya shilingi milioni 60. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ilivyo utaratibu pale Stanbic, huwa tuna kila department inakusanya, bwana, milioni 5 hii peleka pale, milioni 10 peleka pale, lakini kutokana na ukubwa wa taasisi hii ya Tumbi, umuhimu wake kwamba taasisi hii inahudumia wagonjwa zaidi ya milioni 1 kwa mwaka.
Shukuru, na mambo mengine ambayo tumediscuss tutaendelea kushirikiana na kuboresha katika maeneo ambayo tunadhani tuna challenge, lakini kwa ajili ya kutengeneza eneo ambalo tunaweza tukasema hili limeanzishwa Kibaha kwa ushirikiano na Stanbic, na wengine waje kujifunza wakafanya cha tofauti, maybe better than us, lakini we have to be the champion.
Kuwapongeza na kuwashukuruni sana kwa kututambua. Mmetuchangia vifaa mbalimbali ambavyo naamini kabisa na bila wasiwasi vitaenda kuboresha sana huduma zetu tunazotoa kwa wagonjwa wetu. Asanteni sana sana sana.
Mojawapo ndo kama hivi unavyoona kwamba tuko na staff ambao wako wanasaidia usafi, wanasaidia kutoa huduma mbalimbali na kusaidia manesi kwa vitu kimoja au kingine. Kwa kile tulichojaliwa nacho kama Stanbic Tanzania, tunaungana na jamii kuwaonyesha kwamba tunatambua uwepo wao, tunatambua support yao.
Na tunatambua umuhimu wa kwetu Stanbic kama shirika kuweza kurudisha kwa jamii, na hivi ndivyo tumeamua kurudisha kwa jamii.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF wilaya ya Kinondoni umekutana na wadau pamoja na waajiri kutoka katika makampuni na taasisi mbalimbali kwa ajili ya utoaji wa elimu ya maboresho makubwa yaliyofanyika katika mfuko huo ambao umeboreshwa ili kwenda kutoa huduma bora kwa wananchi. Tupate taarifa kamili.
Na kwa kuwa kuna uhakika wa fedha, kuna uhakika wa malipo, kuna uhakika wa usimamizi madhubuti, hatuna shaka katika hilo. Tunawaomba mboreshe customer care katika vituo vyetu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kinondoni, katibu tawala wilaya Kinondoni Warda Obathan amewataka wadau kushirikiana na mfuko huo kutoa elimu kwa wananchi ambao wanatarajia kupata huduma zilizoboreshwa kupitia mfuko huo.
Kikao kikubwa hiki chetu cha leo ambacho tumekutana na wadau mbalimbali, kwa kuwa ni wao ndo wanahusika moja kwa moja na afya, na leo wamekutana hapa pamoja na watu wa NHIF ili wao waweze kuwa namba moja kwenda kutoa elimu ya afya huko kwenye makata, mawilaya, mashina, ili watu waweze kupata uelewa wa pamoja kuhusu elimu ya afya ambayo imefanyika leo na wenzetu wa NHIF. Na sisi wilaya ya Kinondoni tumewashukuru na kuwapongeza kwa elimu hiyo ambayo imehusisha wadau mbalimbali wa afya waliokutana siku hii ya leo, ili wao waweze kuwa mabalozi wa kwenda kuwaelimisha wananchi, sio tu wilaya hii ya Kinondoni bali wakawaelimishe wilaya Tanzania nzima kwa ujumla.
Meneja wa mfuko wa taifa ya bima ya afya NHIF mkoa wa Kinondoni Rafael Malaba amesema mfuko huo umeboreshwa na kuondoa wasiwasi wa ajiri kwa kuwa malipo yote yatalipwa kwa wakati, lakini wananchi wategemee huduma bora za afya zilizoboreshwa.
Kauli mbiu yake inasema kwamba mission possible, maana yake jambo limetiki, jambo limewezekana. Kama nchi tumekuwa na hamasa kubwa ya kutegemea au ya kusubiria utekelezaji wa mpango wa bima afya kwa wote. Tumemwona Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba ndani ya siku 100 anakwenda kutekeleza mpango wa bima afya kwa wote. Na sisi kama taasisi ambayo inasimamia utekelezaji wa mpango wa bima afya kwa wote, tumewaita wadau wa mkoa wa Kinondoni ili kuweza kujadiliana nao, kuwapa mikakati, lakini pia kuwaonyesha uwezo wa taasisi ulivyojiandaa kutekeleza jambo hili la bima ya afya kwa wote.
Tunashukuru tumepata mawasilisho mbalimbali, lakini pia tunachukua fursa hii kuwashukuru NHIF au mfuko wa bima ya afya kwa kuendelea kuboresha huduma. Of course sisi wenyewe ni mashahidi, tumeona kuwa huduma zimeboreshwa sana katika kupitia mfuko wa huduma za afya. Tumeona kuwa vipimo vimeongezeka.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali na wadau wa elimu wameshauriwa kuwekeza kwa kina katika kuwawezesha walimu kupitia mafunzo endelevu ili kuhakikisha maboresho ya elimu yanayoendelea nchini yanatekelezwa kwa ufanisi na kuleta matokeo chanya kwa wanafunzi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika kongamano la tatu la walimu nchini lililoandaliwa na shirika la The Foundation for Tomorrow lililopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, mkurugenzi wa shirika hilo Noah Kayanda amesema lengo ni kuwajengea uwezo walimu na viongozi wa shule kuelewa maboresho yaliyofanywa katika sera na mitaala ya elimu pamoja na namna bora ya kuyatekeleza kwa vitendo.
Lakini je, wadau wengine sasa tunawezaje kutranslate, kuisupport, to complement, hii nia nzuri ya nini ya serikali. Kwa hiyo tunahitaji kugema rasilimali mbalimbali au kumobilize rasilimali mbalimbali ili kuhakikisha sasa haya maboresho yanafanya nini, yanafikiwa na malengo ya kumwandaa mtoto wetu wa Kitanzania yanafikiwa.
The Foundation for Tomorrow kama mdau wa elimu tunajikita sana kuangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha elimu Tanzania nzima, lakini pia popote pale ambapo tunaweza tukachangia kwa namna moja ama nyingine, ili watoto ambao sio tu watoto ambao tunawafadhili, lakini pia watoto wa Tanzania nzima waweze kupata elimu ambayo ni bora.
Naye Mary Mwasha, afisa mdhibiti ubora wa shule jiji la Arusha, akimwakilisha kamishna wa elimu ya Beni Mtahabwa, amesema kongamano hilo ni muhimu kwa kuwa linasaidia kuongeza ujuzi wa walimu katika ufundishaji sambamba na kuimarisha ubora wa elimu nchini.
Tanzania watarajie ujuzi zaidi, kwa sababu kwenye mtaala mpya kuna mkondo wa amali na mkondo wa jumla. Mkondo wa jumla ni ule ambao tuliuzoea, tunajua juu ya elimu, lakini mkondo wa amali unahusisha fani mbalimbali.
Kama watu wote watashirikiana, private sector, government sector, everyone anayehusika na elimu katika kuwajengea walimu uwezo, walimu watakuwa na uwezo ambao madarasa yao yatabadilika kutoka katika traditional class kwenda katika competence and project based learning.
Kongamano hilo limewakutanisha wadau zaidi ya 200 wa sekta ya elimu wakiwemo walimu, viongozi wa shule na wawakilishi wa serikali, likiwa na dhamira ya pamoja ya kuboresha elimu nchini. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Mtandao wa maendeleo Aga Khan AKDN umeiomba serikali kutatua changamoto za walimu pamoja na jamii kuendelea kuwaheshimu walimu kama ilivyokuwa zamani kufuatia umuhimu wa kada hiyo katika jamii, huku kila mmoja kwa nafasi yake atafakari maisha bila ya uwepo wa walimu. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa chuo kikuu cha Aga Khan Tanzania Profesa Ernest Pallangyo, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya walimu inayolenga kutambua mchango wa walimu katika jamii, huku akisisitiza kuwa siku hii itumike kutafakari kwa kina namna ya kurudisha kada hii katika heshima yake ambayo amesema kwa sasa imesahaulika licha ya umuhimu wake. Katika maadhimisho hayo, mtandao wa AKDN kwa kushirikiana na wadau wengine wamefanya matembezi ya kilomita 5 pamoja na kutoa msaada wa vitabu katika shule ya msingi Muhimbili na pesa kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya shule hiyo.
Yule mwalimu umuhimu wake haujawahi kuondoka. Mwalimu ni mtu muhimu sana, ndo anayetegemewa kutengeneza akili za kuanzia watoto wadogo mpaka wanakuwa watu wazima wanaotumikia taifa. Ukitaka dunia hii ikae vizuri, maofisi yakae vizuri, tupate watu waadilifu, basi walimu wetu ni lazima wajaliwe.
Elimu tunahitaji mboresho kwenye mazingira. Mazingira ni mengi, lakini zaidi kuna mazingira kama ya makazi. Kuna baadhi ya mashule zamani tumezoea kuona shule zina majengo ya wakazi ya walimu, lakini kwa kipindi hiki kuna baadhi ya shule nyingi ambazo hazina nyumba kama vile za walimu za kukaa hapo hapo kama zilivyo sekta zingine. Kwa hiyo walimu kwenye sehemu hiyo kidogo wamesahaulika.
Mamlaka ya udhibiti na mazao mchanganyiko COPRA imetumia wiki ya huduma kwa wateja kwenda kuhudumia wakulima wakiwa katika maeneo yao na badala ya kuwasubiri ofisini kama inavyofanywa kwa baadhi ya taasisi zingine. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Hawa ni wakulima wa kijiji cha Kisanga kutoka Kidema AMCOS wilaya Kilosa mkoani Morogoro, wakipongeza hatua mamlaka ya udhibiti na mazao mchanganyiko COPRA kutembea zaidi ya kilomita 230 kutoka mjini Morogoro hadi kijiji cha Kisanga ili kutoa huduma kwa wakulima, huku wakifurahishwa na mpango wa kugaiwa pembejeo za ruzuku kwenye mazao ya ufuta na mbaazi.
Sasa sisi kama wakulima tunashukuru kwamba mmesema mtatoa mbegu na pembejeo. Asanteni sana kwa COPRA kututembelea katika siku hii ya huduma kwa mteja.
Napenda kuishukuru COPRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko, kwa kuweza kututembelea siku hii ya leo katika siku yenu ya huduma kwa mteja. Nashukuru sana kwa kufanya maamuzi haya kwa kuwa tumekuwa na changamoto nyingi, lakini nyie mmetumia muda wenu kuja kututembelea kujua changamoto zetu.
Maafisa kutoka COPRA wamesema wameamua kuwatembelea wakulima wa wilaya Kilosa ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wateja wao na vyama vya ushirika.
Kwa sababu ya kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, sisi Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA Kanda Mashariki tumeamua kuondoa ule utamaduni wa kumsubiri mteja ofisini kama ulivyokuwa umezoeleka na kuamua kuja kwa wateja moja kwa moja.
Na mwaka huu tunao mkakati wa kuweza kusambaza pembejeo bora kwa wakulima, ambao kwa mkoa wa Morogoro tunao mpango wa kutoa pembejeo kwenye zao la ufuta pamoja na mbaazi.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Naam, na katika michezo, mashindano ya ngao ya jamii ligi kuu wanawake yanatarajiwa kufikia tamati leo kwenye uwanja wa KMC Complex kwa kuchezwa mchezo wa mshindi wa tatu na mchezo wa fainali utakaowakutanisha timu za Simba Queens na JKT Queens. Michezo hiyo inatarajiwa kuanza majira saa 6 mchana kwa mchezo wa mshindi wa tatu utakaozikutanisha klabu za Yanga Princess na Mashujaa Queens, huku mchezo wa fainali ukitarajiwa kuchezwa majira saa 10 kamili jioni ambapo Simba Queens watakipiga dhidi ya JKT Queens. Kuelekea mechi hizo mbili, makocha na wachezaji wa timu hizo walizungumza na waandishi wa habari kueleza jinsi walivyojiandaa.
Mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu. Sisi wenyewe pia tuna timu nzuri, ambapo tuliona mechi ile ya kwanza kuna makosa ambayo yalifanyika katika sehemu yetu ya ukabaji na ushambuliaji, pia tukaweza kutengeneza nafasi nyingi za kupata magoli. Kimsingi hayo mapungufu tumeyafanyia kazi kwenye sehemu yetu ya mazoezi.
Tumepata nafasi ya kufanya mazoezi jana kurekebisha yale makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza kwenye ile mechi ambayo tulicheza on Thursday. So naweza kusema tumejiandaa vizuri na tuko tayari angalau tupate nafasi ya tatu.
Sisi tunawaheshimu Yanga kwa ule mchezo ambao walioonyesha dhidi ya mechi iliyoisha kwenye nusu fainali yao. Tutaenda kwa kuwaheshimu na sisi tutapata mbinu ambazo walimu wameweza kutupatia tuweze kuzifanyia kazi.
Msimu uliopita tulikosa ngao ya jamii, tulikosa ubingwa kwa sababu tulianza vibaya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mapungufu na makosa ya msimu uliopita tumeyarekebisha na hatimaye tumeweza kupita katika nusu fainali ya kombe la mashindano ya kombe la ngao ya jamii. Kwa tunaendelea kuwa vizuri na hatimaye tunapata pointi 3.
Hiki ni kweli, lakini tumepata at least kwamba tumepata siku moja na nusu ya kupumzika. Naamini kabisa kwamba tutarudi katika kile kiwango chetu, na niseme tu kwamba tunafahamu ubora mwingine waliokuwa nao kwamba ni wazuri vile vile katika set pieces.
Cha kwanza kabisa ni kwamba Salfasa haiwezi kupotea, ni lazima iwepo na tutacheza vile vile Simba Queens ambavyo inatakiwa kucheza, lakini pia kama ambavyo mlimsikia mwalimu hapo mwanzo, kila mechi inakuja na formation yake, so watakavyoingia wao ndivyo tutakavyowapokea sisi kulingana na sisi pia tulivyojiandaa kupitia wao.
Tunaamini mchezo huu utakuwa mzuri na wenye ushindani, kwa maana mara zote tunapokutana na Simba Queens, iwe kwenye mashindano ya aina yoyote, unakuwaga mchezo wenye ushindani sana. Kwa maana hiyo tunaamini mchezo huu utakuwa mzuri na wenye ushindani.
Naam, taarifa hiyo ya michezo ndiyo ambayo inatamatisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Asante, naendelea kubaki nasi.